Profile ya pili ya Mr. Right imekwenda hewani na amegongwa na kitu kizito like ngwe, na tunakwenda kuangalia reaction za warembo baada ya kuwa na profile yake. Pole sana bro, lakini warembo wapo ambao wamekuonea huruma, hao wamekaza. 3, 2, 1.
2, 1.
Pole sana. Nataka nizungumze na Gladi.
Diana, we have Diana. We have Diana.
Diana kawasha taa like ngwe.
We.
Safi. Diana ameingia. Mimi naomba tusimpoteze Diana afu tusiwe na maneno mengi Alia.
Yeah.
Yes, kwa sababu ilikuwa ni karata ya mwisho ya Bwana Ngwe. Yes, profile yake ya mwisho imemleta Diana. Labda tuambie tu kitu gani ambacho kimemfanya aje baada ya profile ya mwisho na ameuchuna toka mwanzo.
Mimi nimempenda, rangi yake ni nzuri sana. Mimi napenda mwanaume mweusi. Nimependa kipato chake, nimemsikiliza sana kwa urefu. Like mwanaume ukianza naye chini, then yani kadri mnavyoenda akipata ndo pale utakapofaidi matunda yake. So ukute. Kwa hiyo mimi nimempenda, lakini kitu kimoja ambacho sijampenda, yani ambacho kitamfanya yani leo kavaa kama mnyasa.
Kitu kimoja. I lose points kidogo. Kafanyaje?
Alivyovaa leo kama mnyasa, sijapenda. Mimi sipendi wanaume wa kuvaa design hiyo.
Hayo yanarekebishika.
Sasa kama mwenyewe alivyokubali kwamba hata mtu ambaye unaanza naye chini utakula matunda huko baadaye, si ndio? Kwa hiyo huku chini mnapoanza ndio unakwenda kumswitch na macoach nini. Sawa eh? Unakwenda kumbadilisha. By so saying, naomba utoke kwenye podium. Diana, sogea hapa. Sogea Diana na wewe.
Diana, Sister Diana.
Suria. Diana ndiye amewasha taa dakika za mwisho. Ngwe, naona ulimi unafanya. Tulia. Mwisho siku ni kwamba kuna Golden Girl ambaye daktari amenongonezwa. Ningependa kusikia kutoka kwa Ngwe. Ungependa yule Golden Girl uliomnongoneza pale daktari, na yeye ajijue, aje hapo pambane naye, ama tuendelee na Diana, ama hata Diana mwenyewe sio issue, unachapa lapa.
Mimi ningependa kwanza aje aulizwe kama akiridhia, na kama hajaridhia basi tuende na Diana.
Okay. Doctor, Golden Girl ni Diana ama sio?
Hebu kusogea nimwangalie Mr. Right. Kaka mtaka nyingi na saba. Haya, mimi na sio Diana.
Ni Diana sio Diana? Sio Diana. Okay. Ni nani Golden Girl?
Kwenye hiyo podium yake ana masoda yake mawili hapo, sio anataka kuzinywa zote.
Haya sasa.
Na mikubwa yake miwili kwenye podium hapo.
Basi
Sijui unakunywa zote.
Ah. Nelly.
Umetuona tuna mafriji unataka kunywa zote jamani.
Nelly. Unataka kusemaje? Ngwe, unataka kusemaje? Ah, bado nataka Nelly aje. Nelly njoo. Nelly njoo.
Yaani wewe nani wewe?
Nelly njoo.
Ngwe wewe, ngwe wewe.
Haya. Kama ameamua kupambana na Golden Girl, nafikiri Diana arudi, ama Diana aseme kama naye anakomaa kumpata Mr. Right.
Hapana, kama kakubali kumleta alikuwa amemchagua, basi itabidi nimwachie.
Mshika mawili moja umponyoka.
baki baki.
Unasema? Umesema?
Abaki tu Diana.
Wewe mzee unatuchanganya ujue wewe.
Hamna, nyinyi Mr.
Unatuchanganya.
Right hamjamjua. Amemwangalia Diana vizuri alipokuwa anaondoka.
He. Hauna msimamo wewe. Hauna msimamo.
Sasa unatuchanganya kwa sababu hata Nelly mwenyewe. Nelly, sogea hapa, sogea hapa. Mimi nafikiri zungumza na Nelly sasa.
Diana sio shida zake, nimeona ameshushia pale mwamba wake. Yaani kashatoka, kashavuka siku nyingi. Mbona mwangalia kwa hasira? Naomba nikusaidie hii chupa. Zungumza na Nelly.
Okay. Nelly, mimi nimekuelewa sana. Na nataka tujenge na sio kubomoa. Unajua wewe ni mzuri sana. Wewe ni mzuri, miongoni mwa wanawake wazuri wewe ni mmoja wapo. Una dimples, una lips nzuri. Mbali na hivyo pia una mwili mzuri ambao kila sehemu tunaweza tukaenda. Mlimani City, sehemu zote. Naomba ukubalie ombi langu. Mimi nimetokea kukuelewa sana.
Haya, kwani Nelly mwenyewe anasemaje?
Nelly mama, kisu unacho wewe.
Be. Mie.
Eh.
Asante kwa sifa. Umenisifia sana. Nashukuru. Ila mpende akupendaye bwana. Mpende na mimi kwa kweli
Kapigwa umwaya.
Kwa maana hiyo Nelly, hiyo ni yes au no?
no.
No. Nelly, naomba urudi.
Diana, naomba unywe soda vizuri, ishuke hiyo Pepsi.
No fulani kavu.
Naomba uinywe ukiwa unamuonyesha kabisa kwamba bwana wewe ndio.
Umekosa. Hiyo ilikuwa ni karata ya mwisho ya Mr. Right ambaye ameonyesha kutokuwa na msimamo ambao umemgharimu kiukweli. Kwa hiyo kama ulivyokuja ndivyo ambavyo utaondoka Bwana Ngwe.
Kabisa.
Asante sana. Tunakutakia kila la heri. Usiongee chochote. Chapa lapa. Mpige makofi Mr. Right.
Woo!
Enda nayo, enda nayo Mike.
Pole, nenda nayo tu. Pole sana, pole sana.
Yes, pole sana Ngwe. Yes.
Hayo ndo madhara ya kutokuwa na msimamo kwenye maisha.
Madhara ya kutokuwa na msimamo. Ngwe imemgharimu.
Jamani, ngoja. Yule Mr. Right. Mr. Right ondoka. Shambo ondoke, ondoka. Ya huku tuachie. Yule Mr. Right kule nyuma kaeka nini mpaka jaja.
Wallet. Ile ni wallet. Ana wallet, ana wallet, ana
Hapana bwana, ndo ajaye huku na huku bwana.
Ana simu.
handkerchief.
Sija kaka enda Mloganzila yule baada ya kumweka.
Ana simu mbili.
Eh?
Ana simu mbili, ana wallet, alafu ana handkerchief ile dule gile.
Hayo mambo unajua anapenda kuyafanya nani?
Imeikunja. Eh?
Barnaba. Naye unamuona Barnaba hajau.
Siku hizi kaacha. Siku hizi anavaa yale majeje yale
Majeje kaacha. Sasa naona yeye ndo
kwa.
Hivi ile inakuwa gani nini?
anafanya hiyo style.
Ndo fashion.
Nafikiri ni fashion. Alikuwa anapendeza lakini.
Barnaba alikuwa anapendeza, lakini huyu sasa hajapendeza kwa sababu hapa mbele kama pameshuka.
Oya, achana na Luniva.